In a move to address the perennial water problem in Kinango sub-county, Kwale County, the Kwale County government has launched a massive piping project aimed at distributing water from the main source, Marere Springs project. Now, the project has cost 6.2 million shillings and is aimed at distributing water in the expansive sub-county that is semi-arid. Speaking during the launch, Deputy Governor Chirema Kombo says that they have already drilled 17 boreholes in complement, now to complement rather, the existing water sources.
Hii ina uwezo wa kusukuma maji cubic meters 120 kila jisaa. Kwa hivyo na mahitaji ya Kinango ya maji kwa siku ni cubic meters 1000. Kwa hivyo hii pump ambayo tumeleta hapa ina uwezo wa kusukuma yale maji lita 1000 kwa masaa 10. Kwa hivyo tutapanga kwa uzuri na timu ya Kwale Water Company ambayo inasimamia pumping station hii ili waweze kuhakikisha kwamba wana pump masaa 10 kila siku. Pale Kiziamwonzo kuna tanki ambayo inaweza kustore 500 cubic meters.
Tumenunua pampu mpya ya kuhakikisha kwamba maji ya Kinango yanapatikana siku 7 kwa wiki, miezi 12 kwa mwaka. Sawa sawa. Na hatutasimama hapo. Tuna mpango wa kuchimba bwawa kubwa kule Kinango Gambani. Malengo yetu hapo ni kupeleka maji ya Gambani yaje Kinango. Hii shida ya maji tunataka kumaliza.
Sisi sote ambao tuko hapa, hii nyingine hii inakunywa maji ya hapa. Sasa hivi sasa kama ile pipe imetengenezwa ama ile pampu iko sawa, sisi tunaomba maji iwe sasa haina shida.
Right now we get to our conversation of the day where